Ni kweli. Ni kweli kwa sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sasa tishio na jambo linalozungumzwa dunia nzima ni jambo kuhusu nini? Corona. Na mimi sio mwanasayansi wala daktari, lakini tujadiliane alafu tuanze kureason kuanzia sasa. Na corona inatajwa kwamba ni ugonjwa tishio dunia nzima. Meseji yangu, mna haki ya kulinda maisha yenu, mna haki ya kulinda maisha ya familia zenu, mna haki ya kulinda maisha ya watoto wenu kwa gharama zozote. Lakini lazima tujue kwamba tunalinda maisha yetu dhidi ya nini. Tunao ugonjwa ambao unaitwa COVID-19. Yaani kwa gharama yoyote dunia inahangaika kutengeneza mpango wa kujulisha kwamba hili ndio tishio kuliko kila kitu. Well and good. Wanafanya wajibu wao kwa maana ya tahadhari. Lakini wakaleta chanjo. Lakini mimi nilisikia miezi miwili iliyopita Shirika la Afya Duniani likisema tunakwenda kuichunguza chanzo, nini kimesababisha kuwe na corona kwenye jimbo la Wuhan, China, kama mnafuatilia. Baadaye jimbo la China au wa China wakakataa watu wasifanye hiyo research ya kujua kwamba chanzo cha corona imetokana na nini. Kwa hiyo kisayansi, kama hamkwenda pale, hamkufanya utafiti, hamkuchukua data, hamkujua lolote kuhusu huo ugonjwa kutoka kwenye source, mlipata wapi uwezo wa kuipata chanjo yake? Jambo la kwanza, you are doctors, ninyi hampaswi kwa namna yoyote kuingia kwenye mjadala wa kisiasa. Na siasa inaweza ikawa hiyo corona yenyewe, sio hao wanaohoji. Kwa hiyo ni lazima uwe na data kwamba tumefika Wuhan, tumegundua vitu vilivyosababisha probably, kwa sababu data, unapofanya data kuna methodologies. Hakuna mtu yeyote aliyetuambia tulifika China, tulifanya experiment, tumekuja na fact hii kwamba kuna corona. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hata kama basi mmetumia njia zenu kujua hiyo chanjo, dunia nzima inatakiwa ialikwe. Dunia nzima inatakiwa ialikwe kwa sababu kuna changes, nyie wanasayansi mnajua kuna changes kwenye gene population za watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti. DNA ya mtu wa Arctic haifanani na DNA ya mtu wa tropical. DNA ya mtu wa Atlantic haifanani na DNA ya mtu wa Sub-Saharan. Hazifanani. Kwa hiyo ni lazima umchukue mtu wa Tanzania aende kwenye hilo baraza, daktari akapeleke proposal za kwake kuhusu wa Tanzania na changes za gene zao, ikiwemo environmental selection pressure za wa Tanzania. Ni lazima umchukue mtu wa Sudan kwa mfano, akaseme ninyi hapa Marekani mnatengeneza chanjo ya corona, lakini hapa temperature ni 2 au 3 au 5, lakini hapa Khartoum temperature ya kwetu ni 46. Kwa hiyo ni lazima mtengeneze dawa itakayofit metabolism ya temperature ya 46. Yaani chanjo unayoitumia huko kwako kwa raha zako inaweza ikakutibu, lakini mwakumbushe nyie madaktari mkawaambia pale Ulaya kwamba hao wa Tanzania walifungwa minyororo kutoka Bagamoyo mpaka Kilwa Kivinje. Hii kitu tunayopelekea haina maana, tuwatafutie mizizi mizito zaidi. Huo ndio ugonjwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, umepata promotion kuliko magonjwa yote duniani. Leo mtu akifa na ajali kabisa, unaona amevunjika miguu anaanguka hapo, watu wanasema lakini alikuwa na corona. Sasa dereva na ajali corona barabarani nini? May amplify to the extent kwamba corona imekuwa kuu na imezidi ile hofu, kana kwamba inataka kuzidi na hofu na nguvu ya Mungu. Sympathetic nervous system. Moja inakuwa peacemaker, moja inauandaa mwili kwa ajili ya hatari.
Ile ikiandaa mwili kwa ajili ya hatari, ikiwa ikikaa muda mrefu inashuka shisha kinga za mwili. Hiyo sayansi imeenda wapi kuwaambia watu hao wa Mungu? Huu mwili ni vulnerable ulivyo. Kwa hiyo mwili ni rahisi kushambuliwa na ugonjwa wowote, kwa sababu naturally magonjwa yanatuandama, yanatuzunguka. Kinacholinda ni kinga ya mwili. Kwa hiyo antibody yoyote ikiingia, maana yake unashambuliwa au maana yake unakuwa kwenye risk ya kushambuliwa. Na ukishashambuliwa kwa sababu huna kinga ya mwili, zile blood cells hazifanyi kazi, haziresist mashambulizi, kwa sababu wewe mwenyewe zikitaka kufanya kazi unaziongezea uoga. Kwa mtu ana magonjwa yake, kifua chake, ana pneumonia yake, alafu akaambiwa ni corona, akajaza uoga, alafu kinga ikakataa kufanya kazi, akang'oa. Ameng'oa na uoga, hajafa kwa sababu ya huo ugonjwa mnaotaja. Yaani siku hizi ukimwi umeacha kuua kuliko corona. Kwani siku hizi malaria haiui tena, dokta? Haiui tena malaria? Inaua. Surua, pepo punda, homa ya maini haiui. Haya, kama hizo zote haziui, miaka 70 na 80 ya area ikifika mnakufa mpaka mseme corona tena, na Mungu amesema mtang'oa saa hizo. Yaani utaishi miaka 70 na 80 ikiwa ya uchungu. Mmeandikiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmeandikiwa na Yesu Isa bin Mariam, mnayajua yote haya. Ameyabadilisha Mungu maandiko haya? Nimewaambia haya maneno hayatakuwa ya bure. Hakuna mtu anawapenda ninyi watu wa Mungu. Kinachohangaisha watu kuwaua ni hofu. Naweni mikono yenu kama tahadhari, lakini msinawe akili zenu. Msiwe brainwashed. Mmenielewa watu wa Mungu? Vaeni barakoa sana kama mnavyoona inafaa kuokoa maisha yenu. Vaeni barakoa, lakini msizivae barakoa za giza kwenye akili yenu ziwazuie kufikiria. Fanyeni social distance, ikiwezekana hata usionane na mtu yoyote kwa mwaka. Fanyeni, lakini mfanye ukaribu sana na Mungu atakayewafungulia haya na kuwaonyesha kwamba hili nalo ni jaribio. Mungu ni yule yule kuanzia mwanzo hata sasa. Rais Magufuli aliyemuomba mwaka jana hajabadilika, ndio Mungu wa mwaka huu. Mkajifukize na majani ambayo yamenyeshewa na maji kutoka mahali patakatifu pa Mungu. Mungu ameyaweka wakfu kwa sababu majani hayo ameyafanya kuwa dawa ambayo hayajawa genetically modified kwa namna yoyote. Ni majani ambayo Mungu amesema nimeyaweka katika ardhi hii, nimeyastawisha na kuyanyeshea, na matunda yake mtakula kama chakula. Na haya matawi na majani na mizizi, moleni, olodua, sokonoi na nini, mukutano, zile zote tunakunywa kule ndani, mwambie ni majani yaliyofukizwa na Roho Mtakatifu. Msitushurutishe kuingia kwenye mziki wa watu tusiowajua, kutushinikiza kuhusu chanjo. Waambie tuna majani Mungu ameyabariki, ameweka wakfu na matakatifu, na wataalamu wanaendelea kuyafanyia utafiti wa kina DMO, na mganga mkuu wa serikali na mkemia ameambiwa ayathibitishe. Kwa hiyo yamekuwa wakfu, yapokeeni kwa sababu hayo ndio yatawatibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.